Kabla ya hiyo glancing head ilipigwa in swing shot, ilikuwa ni free kick, mpira wa kufa ule unakwenda taratibu kabisa, ukienda unafanya spinning ball. Wachezaji wa Yanga au mabeki wanakuwa wazembe, wanashindwa kuruka. Unamkuta Daniel Amoah akiwa kabisa free, anapiga bila kuangalia goli, what a goal, na unakwenda nyuma ya nyavu. Basi Djigui Diarra anabaki anashangaa, hajui cha kufanya. Naweza nikasema hapa ni mpira wa miguu, ni namna unavyochezwa. Ilikuwa ni mpira wa direct football, kila mtu ametulia tayari. Young Africa wameweza kuwasoma Azam wanafanya nini, lakini ile dead ball au mpira unavyokuja, inapopigwa in swing tayari wanakuwa kabisa hawajajiandaa, hawaoni anaweza kuruka, lakini from nowhere Daniel Amoah anatoka anaruka vizuri kabisa, anapiga kitu ambacho kinaenda na utaalamu kabisa, kama alivyotangulia kusema Jesse John, tunaita glancing head. Sasa tayari au ameshapeana ile kutegeana. Djigui Diarra anawaangalia wenzake na wenzake wanaangaliana, hata baada ya goli lile wanabaki kulaumiana, kosa kwao, ubora kwa Daniel Amoah.
Pambano ni kali kweli kweli. Aziz Ki gonga moja ndefu kule kwa Gabi.